Kufungwa mwezi Machi mwaka uliopita kufuatia kuzuka kwa janga la korona nchini. Shule nyingi za kibinafsi zilijipata pabaya na kulemewa kurejea shughuli zake za kawaida hata baada ya shule kufunguliwa Januari mwaka huu. Shule ya msingi ya Kastemil iliyoko Roysambu ni mojawapo ya shule zilizokuwa zikiandikisha matokeo mazuri katika mitihani ya kitaifa, ila kufungwa na kufanyiwa kituo cha kibiashara baada ya kushindwa kutimiza maagizo yanayohitajika ya kuzuia msambao wa korona shuleni. Mwanahabari wetu Weru Mwangi na taarifa kamili.
Huku shughuli za masomo zikirejelewa baada ya shule kufungwa kwa zaidi ya miezi 10 kufuatia mchamko wa korona, shule nyingi za kibinafsi ni baadhi ya biashara nyingi ambazo zilijipata zikikabiliana na makali ya janga hili na kulemewa kuendelea na shughuli zake. Shule ya msingi ya Kastemil iliyoko Roysambu ni mojawapo ya shule zitakazosalia katika kumbukumbu baada ya kufungwa na kugeuzwa kuwa kituo cha kibiashara baada ya kushindwa kutimiza matakwa ya kuzuia msambao wa janga la korona miongoni mwa wanafunzi.
We were very successful in terms of academic excellence, in terms of giving people quality education. So I think we were doing very well. Unfortunately, when COVID came, we realized we have certain challenges that we cannot be able to deal with, especially some of us at our age, running an institution like this when there are so many challenges of COVID, I realized that it would be very difficult for me to continue. So that is why we closed. Obviously, as you can see, the conditions that are required to run a school are fairly challenging. Social distancing that is required, you need more space, you need more buses, more transport, and the school is complicated to run.
Kimani anaelezea hata baada ya shule hii kuwepo kwa miaka 21 na kufanya vizuri katika mitihani ya kitaifa, hali ilikuwa tofauti baada ya janga la korona kubisha, na baada ya kutathmini hali wakaafikia uamuzi wa kuifunga mwezi wa 7 mwaka uliopita.
We made this decision to close the school way back in July, and we went to quite a number of schools around here and even beyond where we knew the quality of education was good. And we were able to get all our pupils to join those schools.
Shule hii sasa imegeuzwa na kufanywa kituo cha kibiashara, shughuli ambayo imekuwa ikiendelea huku wapangaji wapya wakiendelea kuingia. Kimani akisema ina changamoto zake na anaipa muda tu kuona faida yake.
Yeah, after running a business for 20 years, starting a new business is not easy. We have a few tenants, but we're hoping to get some more. But until we actually fully make this more like a business center, it will take time before we are able to fully get it occupied.
Mwenyekiti wa shule za kibinafsi mjini Thika, Mary Kirika, anasema kuwa shule nyingi za kibinafsi zilifungwa. Hii ni baada ya kulemewa na makali ya korona, wengi wakivunjwa moyo kwa kutopata msaada wa serikali uliokuwa umeahidiwa kuwapiga jeki.
Here in Thika West, we have schools that were shut down. Many, not one, many. We had heard that we shall be considered and shall be given some money to revive, to revitalize. But to date, we've not received.
Hata hivyo, wawekezaji hawa wametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kusaidia wamiliki wa shule za kibinafsi wakati huu mgumu ili kuzuia shule nyingi kuendelea kufungwa.
We are disappointed because when it comes to supporting the support that they are giving public schools, private schools have been isolated. We want to say these are Kenyan children. We are taxpayers. We belong to one country. We put these facilities to support Kenyan children.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Thika, jina langu ni Weru Mwangi.